Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Mungu yupo juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta. Amenituma niwahubirie maskini habari njema, kuwaponya waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru na wafungwa kuwa huru, kutangaza mwaka wa rehema ya Bwana. Nitafurahi sana katika Bwana, roho yangu itamshangilia Mungu wangu. Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la utakatifu. Kama bwana harusi alivyojipamba taji na kama bibi harusi alivyojivika mapambo yake. Kama vile udongo unavyotoa machipuko yake na kama vile bustani inavyootesha mbegu zake, hivyo ndivyo Bwana ataotesha utakatifu na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana yatoka Luka 1:46 hadi 48, 49 hadi 50, 43 hadi 54. Kiitikio: roho yangu itamshangilia Mungu wangu. Roho yangu itamshangilia Mungu wangu. Roho yangu itamshangilia Mungu wangu, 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 Mungu wangu.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu zangu, furahini kila wakati. Salini bila kuchoka. Fanyeni shukrani katika yote. Hayo ndiyo atakayo Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzime Roho. Msiidharau karama ya unabii. Kagueni yote, yaliyo mema yashikilieni. Mabaya ya kila namna yaepukeni. Naye Mungu wa amani awatakase na kuwakamilisha, mpate kuhifadhiwa salama roho, moyo na mwili bila hitilafu mpaka kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliyetuita ni mwaminifu, atatimiza neno lake. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma niwahubirie maskini habari njema. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Kushuhudia mwanga, ili wote wasadiki kwa sababu yake. Yeye hakuwa ule mwanga, ila wajibu wake ulikuwa kushuhudia ule mwanga. Huu ndio ushuhuda wa Yohane. Wayahudi walipowatuma makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu waende kwake na kumuuliza, "Wewe u nani?" Naye alikiri, wala hakukana. Basi akakiri akajibu, "Mimi si Kristo." Wakamuuliza, "Wewe u nani basi? Wewe u Eliya?" Akasema, "Hapana." "Wewe u nabii yule?" Akajibu, "La." Basi wakamwambia, "U nani wewe? Tupate kuwapa majibu wale waliotutuma. Wewe mwenyewe wajisema kuwa nani?" Akasema, "Mimi ni kama alivyonena nabii Isaya, ndiyo sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana. Nao wajumbe walikuwa wa jamii ya Mafarisayo, wakaendelea kumhoji na kumwambia, "Mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristu wala Eliya wala nabii yule?" Yohane akawajibu, "Mimi nabatiza kwa maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, yeye ndiye anayekuja nyuma yangu, ambaye sistahili kufungua ukanda wa kiatu chake." Mambo hayo yalitendeka Bethania, ng'ambo ya Yordani, aliyokobatiza Yohane. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako, e Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Basi furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Rejoice in the Lord always. Again I say rejoice, indeed the Lord is near. Haya mambo tunayopata kutoka kwa waraka wa Paulo kwa Wafilipi ndiyo yanatupa the theme, yanatupa the title of our Sunday today, our third Sunday of Advent, which is also called Gaudete Sunday. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Sisi tunaalikwa kufurahi katika Bwana, sio tu wakati mambo yaendelea, mambo ni mazuri, au wakati tunafanikiwa, au wakati I don't know how to say it. We are invited by St. Paul to rejoice in the Lord always. Why? Because the Lord is near. And hii ndiyo fumbo la wakati wa Majilio na ndiyo fumbo kuu la Krismasi. Mungu mwenyewe kwa nini nasema ni fumbo kuu la Krismasi? Mungu mwenyewe anachukua hii fursa ya kujongea karibu nasi sisi wa dhambi. Normally when we talk of the Lord drawing close to us, we always assume that it's only those people who are holy are the ones who draw close to God. But God takes this initiative to draw close to us, even though we are sinners, even though we do not deserve to be near Him. Wakati mwingi tunakimbia kutoka kwa Bwana, lakini wakati huu Mungu mwenyewe anachukua fursa ya kujongea karibu nasi, kama yule anaitwa nini? Kama yule mchungaji. Yeye ndiye mchungaji mwema ambaye anatafuta nini? Anatafuta kondoo wake, kondoo ambao wametoka, wamepotea Anawarudisha katika zizi, anawarudisha kwake. Kwa hiyo hii ni upendeleo mkubwa sana ambayo Mungu anatupa au anatujalia sisi sote. Ndio maana katika kabla ya kupokea Eucharistia huwa tunasema nini? Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Basi wakati huu wa Majilio ni wakati ambao ni wakati tunapewa sisi sote kama Wakristo ile fursa ya kuangalia, kwa sababu Majilio yanaanza mwanzoni mwa mwaka wa kanisa. So wakati wa Majilio ni wakati sisi sote tunapewa hiyo fursa ya kuangalia hii mwaka ambayo imekamilika. Je, uhusiano wangu na Mungu imekuwa vipi? Sio wakati wa kuangalia, oh, je, mpendwa wangu katika ndoa nini mbaya na yeye, au mahusiano yake na Mungu yako vipi? Au je, ndugu yangu na dada yangu mahusiano yake na Mungu yakoje? Basi wakati wa Majilio ni wakati ambapo tunapewa, wewe na mimi tunapewa hiyo fursa ya kujiangalia, ya kujitazama kiundani na kujiuliza kwa njia gani mimi mwenyewe naweza kujongea karibu na Mungu, au naweza kumkaribisha huyu Mungu ambaye hivi karibuni atazaliwa kati yetu. Na je, moyo wangu au roho yangu i tayari kumkaribisha? Tunafanya hii katika inaitwaje? Tunafanya hii katika uaminifu, katika we do this a lot of humility, we do this with a lot of sincerity, we do this with a lot of honesty. Why? Because truly from deep down our hearts, we want to welcome the Lord who will be born among us. And this is what is called spiritual conversion. And when we are able to do this, when we succeed to do this, then we are supposed to rejoice. That's why the church is dedicating this third Sunday of Advent, that we are able to rejoice. That's why we're using the rose color as opposed to the usual purple color. And so Advent is a time that we are all invited to see in what ways have we gone astray and how can we become closer to God. We rejoice in God because it is not really because of our hard work. Sio kwamba sisi wenyewe tumestahili kujongea Mungu, sio kwamba ni kwa Swahili is complicated here. Sio kwamba tunastahili, sio kwamba ni kulingana na yale yote na nguvu zetu zote tunaweza, bali ni kwa neema, bali ni kwa huruma ya Mungu wetu. Kwa hivyo katika somo la kwanza, Nabii Isaya yeye mwenyewe anakiri au anasema jinsi anaona jinsi katika ulimwengu ambayo alikuwa anaishi kuna mengi yanayoendelea kule ambayo hayafai. There's a lot of people with a lot of broken hearts. There are people who are suffering. There are those in prison. There are those going through a lot of pain and suffering. Na yeye mwenyewe kama nabii anatambua kwamba amepewa ile jukumu ya kufanya nini? Ya kuleta jambo jema kwa wale watu wote ambao wanafanya nini? Wanastahili kuwekwa huru. Kwa wale kuleta nini? Kuleta uponyaji. Kuleta uponyaji kwa wale ambao wanafanya nini? To bring healing to those who are broken, who their hearts are broken. And that is the same initiative that we are being given. I think our world being broken, our world being having a lot of pain and suffering, and sometimes it happens to us, our own selves, that we go through a lot of pain, we go through a lot of difficulty, we go through a lot of suffering. But yet the question that you and I are being given is that do we recognize our role The role that we are being given through our baptism to bring what? To bring healing, to bring joy, to bring happiness, so that at least all those people who are also in their lives not experiencing happiness, how can they really know that truly the Lord has been born in our hearts? Because it's really the Lord takes the human form. That human form is in the name of you, is in the name of me. And so all that we do are meant, are directed to do this. And that's what we see St. John doing. Yohane Mbatizaji alisema nini? Yeye amepewa ile lengo ya kufanya nini? Ya kuandaa, he is the voice in the desert crying and saying, prepare the way of the Lord. And so he knew what he was meant to do. He was there as a witness, as a witness of what? Of this Messiah that is supposed to come. So the question you and I need to ask ourselves, ni katika njia gani wewe na mimi tunashuhudia hii ujio wa Bwana? Na kwa njia gani wewe na mimi tunaleta hii nini? Kwa sababu kanisa inatualika tufanye nini? Tufurahie, tulete furaha katika ulimwengu. Ni njia gani au ni mbinu gani wewe na mimi tunatumia kuleta amani, kuleta furaha, kuleta not upendeleo, upendeleo is bias. Kuleta mapendo kati yetu. Kwa kuwa sisi, hasa sisi kama especially us as East African community, we meet here once a month, or we meet each and every month, and we meet to pray together, to celebrate one another. So the question is, how do we encourage one another? How do we uplift one another? How do we promote this joy and happiness? And not only within our own community, but how do we bring this joy and happiness in our own families, at our places of work, in, I don't know, wherever it is that we find ourselves. So at least when we say the Lord is risen, then we say he is truly risen. So tuombe Mungu ili wakati huu wa Majilio atupatie ile neema, neema ya kuweza kumjongea, neema ya kuweza kufanya nini? Kuweza kutubu dhambi zetu na kujua kuwa sisi ni wanadamu na sisi ni wadhaifu, lakini they say it's never really about whether you fall or not, but it's really how fast or how fast do you stand from when you fall. So let's pray for this grace and ask God to continue to bless us and to journey with us as we prepare for the coming of his Son among us. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, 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 amina. Tupeane amani. Haya, haya, ni amani ya Bwana. Haya, tupeane upendo. Haya, haya, ni amani ya Bwana. Haya, haya, tupeane faraja. Haya, ni amani ya Bwana. Haya. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Good and all the time. Kwanza kabisa ni kushare salamu mingi sana kutoka nyumbani. Nimetoka huko nyumbani, watu wa nyumbani wametuambia tumsalimie kabisa kabisa, hasa familia yangu na familia ya bibi yangu na wote wenye tumeweza kushiriki nao huko. Wamesema mahali nyinyi huwa mnashiriki, tupeleke salamu. Umezipata? Haya. Na kwa ningependa kuchukua wakati huu ku welcome wenye wamekuwa na sisi for the first time. So if you are here for the first time, please by the show of your hands. We want to appreciate you. All right. So wakati huu ningependa pia, being the end of the year, kuwashukuru kila mmoja wenu, na nitaanza na our altar servers who have been doing a good job and the rest who are not here. Thank you so much. Our clergy as well. Thank you and thank you so much. They are on a very, very, very busy schedule. Hata wakati ingine we were like, will they make it? Lakini uzuri ni ya kwamba pia, I mean, they left these days open on their calendar just because of us. So thank you so much for that. Still on that end, ningependa pia kuwashukuru nyinyi wote for whatever you do for this community. And it is not community as it is, ni familia. So the call for family ni kila mtu afanye kidogo, huyu mwingine afanye kidogo, and the family succeeds. So thank you so much for what you do. Na kuna wengine hata they work behind the scenes, and I can see Sarah here, I can see Ado there, they work with our kids and the youth. Most of people maybe they don't know those who doesn't have watoto wa hiyo age, lakini you've been doing a very tremendous job. Thank you very much. Wana Milagro here. With our piano, it makes a whole lot difference. Kubeba hiyo piano kutoka Santa Rosa kuja hapa kwenda San Jose, kwenda Sacramento is not an easy thing. So thank you so much, Mr. Milagro. I would also like to He drives for 4 hours to come here. Sacramento yuko, Santa Rosa yuko, San Jose yuko, for 4 good hours. And so he takes time to compose the songs for all the four peripherals every Sunday. I mean, that's a very big blessing because I don't know how you do it, but continue doing it and we pray God for you. So thank you so much. Thank you so much, the chairman, the rest of the chairman and the chair ladies from other communities. Chairman wa CMA, chair lady wa CMA. We know this year has been a long year and we have come from very far. Na bado tunaenda. Sister Wangari, we cannot forget you. Ile support umetupatia na umepatia kanisa as a whole and CWA and the children as well. Thank you very much. It did not go unnoticed. Na wale wengine wote wenye siwezi taja hapa, sababu tunajua kila mtu huwa anafanya penye anafanya. And we know we try to bring our family, and even those of you who are able to go to join other churches, when was St. David, unaweza kufika pale Santa Rosa ama wapi ama wapi. It's not the easiest thing ever, lakini sababu ni familia tunajenga, tuendelee hivyo hivyo. So whatever you do for the family, please feel appreciated and thank you, thank you very much. And the family of Mr. Gikanga inapatia appreciation yao because we know Mr. Gikanga is one of us. He has not been feeling well for some time. We know CWA were there, wakaenda wakamuona. The CMA walienda hapo, and the family is very, very, very appreciative. So thank you so much for doing what you do. Last but not least, next year our group inaenda under reconstruction. What I mean is that kuna vitu yenye lazima itawekwa kwa laini sasa because we've been struggling here and there the whole year, na saa hii kila kanisa imekuwa na mwelekeo wake. They have their chairman, they have their office bearers and all that. So restructuring yenye itakuwa next year ni ya kwamba we want to bring all those groups together, just like the way they do back home. Kukiwa na jumuiya dogo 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 here and there, then there is a pastoral council which governs the whole body and all that. So that will go on next year. And our target is to have done that by latest by March. So because we want to have a body yenye itakuwa ina govern all the four jumuiyas. Kwa hivyo jumuiya yenye hawajachaguana, that is where we will start from. Most of the other jumuiyas najua wamechaguana. St. David, I know hatujachaguana since because we used to have all other members who used to be the committee members, but they have gone to other units, which is still all good. So kuna St. David, I think, is only the group yenye hawajachaguana. So January, latest February, that has to be done, so that by March next year to come up with the pastoral council penye, because we all know that is how the Catholic Church goes. It goes by hierarchy, and if there's something which come up, there is a way it's supposed to be handled. So hiyo ni jukumu letu. And from myself and my family, I'm wishing you a very blessed Merry Christmas and a new year, na tuzidi hivyo hivyo, tusaidiane. Thank you, thank you so much.